Usibabaike, unaye Mungu mkuu sana, unaye Mungu muweza wa yote. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia.
Naam, ni kusalimu ndugu msikilizaji wangu unayesikiliza mahali popote pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia vipindi vyetu hivi. Leo nataka nizungumze na wewe juu ya kupitia katika hali ya uchungu, kupitia katika nyakati ngumu. Unapopitia katika nyakati ngumu, ujue kuna vitu vinazaliwa. Nataka tusome kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 20. Mwanzo sura ile ya 25 kuanzia mstari ule wa 20, kuanzia 20. Biblia inasema Isaka akawa mwenye miaka 40 alipomtwaa Rebeka binti. 22, watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, pointi hapo, naye akasema, ikiwa ni hivi kuishi kwa nifaa nini? Ikiwa ni hivi kuishi kwa nifaa nini? Akaenda akamuuliza Bwana. Yaweza kuwa unapitia katika nyakati ngumu, yaweza kuwa unapitia katika hali ya masononeko, hali ya uchungu, hali ya dhiki. Nataka nikwambie, huyu mama alienda mbele za Mungu pamoja na mume wake, akaenda akamuuliza Mungu, kulikoni Mungu, kwa nini napitia katika nyakati hizi? Kwa nini napitia kwenye hii shida? Kwa nini napitia kwenye haya masononeko? Kwa nini napitia katika hii dhiki? Alienda mbele za Mungu. Watu wengi wanapopitia katika mapito wanakuwa wepesi wa kurudi nyuma, badala ya kwenda magotini, badala ya kwenda mbele za Mungu kumuuliza Mungu, Mungu, hili jambo limenipata kwa sababu ipi? Je, ni dhambi imesababisha? Ama je, kuna kitu kinatarajiwa kuzaliwa kwenye maisha yangu? Wako watu wachache wanaoenda mbele za Mungu kuuliza kwa Mungu. Rebeka alienda mbele za Mungu wakati anapitia kwenye shida, wakati anapitia kwenye ile dhiki, kwenye ule uchungu, manake kuna kitu kinatarajiwa kuzaliwa. Kuna mataifa mawili yanatarajiwa kuzaliwa. Mungu akamjibu. Mungu akamjibu Rebeka akamwambia, mstari wa 23, Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako na makabila na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako, kabila moja takuwa hodari kuliko pili. Huyo ni Rebeka, alikuwa anapitia wakati mgumu mpaka akatamani kufa. Kuishi kwa nifaa nini? Napitia kwenye hizi nyakati za shida, napitia kwenye hii shida, si bora nife. Yaweza kuwa uko mahali popote pale unapitia katika wakati mgumu. Nataka nikwambie, lipo tumaini kwa Mungu, lipo tumaini, lipo jambo linatarajiwa kuzaliwa baada ya huzuni, baada ya shida ya muda mfupi. Lipo jambo linachipuka katika maisha yako, lipo jambo linatarajiwa kuzaliwa ndani ya maisha yako. Yaweza kuwa unapitia katika wakati mgumu, yaweza kuwa watu wanakucheka, yaweza kuwa watu wanakudhihaki katika huduma unayofanya. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, nataka nikwambie mtu wa Mungu unayenisikiliza mahali popote pale, ya kwamba lipo jambo linatarajiwa kuchipuka kwenye hii huduma unayofanya, ambayo watu wanakudharau, watu wanakucheka, watu wanakudhihaki. Lipo jambo linachipuka, lipo jambo linazaliwa Katika hiyo huduma ambayo unaona taabu, unaona dhiki, unaona shida, baada ya hayo yote, baada ya hayo mapito, lipo jambo linazaliwa. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, usikatishwe tamaa pamoja na shida. Enda mbele za Mungu, mwambie Mungu, hili jambo limenipata kwa sababu ipi? Hili jambo liko katika maisha yangu kwa sababu ipi? Na Mungu ni mwaminifu. Mungu atakujibu, atakwambia mwanangu, kuna hichi na hichi haijakaa sawa, hapa umeenda kinyume na mapenzi yangu. Mungu atakwambia kwamba kuna jambo jipya linazaliwa kupitia hayo majaribu, kupitia hiyo vita unayopitia, kuna jambo jipya linachipuka, kuna jambo jipya linatarajiwa kuzaliwa. Kumbuka Yesu wakati anapitia kwenye ile dhiki, akamwambia Baba, hiki kikombe kiniepuke. Lakini Yesu akasema, si kama mimi nipendavyo,
Wakati niko na kitu huko yote kwangu.
mwili ni dhaifu, lakini roho i radhi. Yesu alipitia wakati mgumu kwa upande wa kimwili. Yaweza kuwa kwa jinsi ya kimwili unaweza ukapitia katika nyakati ngumu, lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu unayenisikiliza mahali popote pale, nataka nikwambie hapo hapo kwenye hiyo shida, baada ya hiyo taabu ya muda mfupi, kuna jambo jipya linazaliwa, kuna mafanikio mapya yanazaliwa kwenye huduma unayoifanya, kwenye kazi unayoifanya, kwenye biashara unayofanya. Kuna jambo jipya linaanza kuchipuka, linaanza kuzaliwa. Ni wakati wa uchungu wa muda mfupi. Kama mwanamke anayetarajiwa kujifungua, baada ya kujifungua anasikia furaha, anafurahi na familia yake kwamba ametokea mtu mwingine, kimezaliwa jambo jipya. Mwanamke mjamzito wakati wa uchungu anatamani hata kufa, anatamani lile jambo lipite, lakini baada ya pale unamwona mwanamke huyo anakuwa na furaha kubwa, anakuwa na furaha. Kwa nini? Kwa sababu kile ambacho amekisubiri katika uchungu wa muda ule amekipata, anakifurahia. Nataka nikwambie ndugu msikilizaji wangu unayenisikiliza mahali popote pale, unapopitia katika wakati mgumu, kuna jambo linazaliwa katika maisha yako. Ujue kuna kitu kipya kinatarajiwa kuzaliwa. Usikatishwe tamaa na maneno ya watu. Usirudi nyuma kwa sababu ya maneno ya watu. Watu wanaweza wakasema, lakini Mungu analo neno la kukuinua. Mungu analo neno la kukuvusha. Yaweza kuwa yule mwanamke, yule Rebeka, alivyokuwa anapitia kwenye ule wakati, akasema kuishi kwa nifaa nini? Angesikiliza maneno ya watu kwamba atoe hiyo mimba, yaweza kuwa angekosa yale mataifa, asingepata ile heshima ambayo inatajwa kwenye Biblia, asingepata furaha tarajio, angeendelea kulia hana watoto tasa, angeendelea kwa nini? Kwa sababu amesikiliza maneno yao. Lakini Rebeka alienda mbele za Mungu pamoja na mume wake. Kwenye ile nyakati ngumu alienda mbele za Mungu akamwambia Mungu, kulikoni? Kwa nini napitia hapa? Kwa nini hii shida? Kwa nini huu uchungu? Huu uchungu ni kwa sababu. Lakini Lakini Mungu akamwambia huu uchungu ni kwa sababu haya mafarakano yanayotokea tumboni mwako ni kwa sababu ya mataifa mawili, ni kwa sababu ya vitu vikubwa vinazaliwa kwenye maisha yako, ni kwa sababu vitu vikubwa vinazaliwa kwenye huduma yako, vitu vikubwa vinazaliwa, mafanikio makubwa yanazaliwa kwenye huduma yako, mafanikio makubwa yanazaliwa kwenye uchumi wako, mafanikio makubwa yanazaliwa kwenye biashara yako, mafanikio makubwa yanazaliwa kwenye ndoa yako. Ndugu msikilizaji wangu, endelea kunifuatilia, subscribe.
Bila